Hali yako wewe mwanafamuzi uliyepata bahati ya kunisikiliza kwa siku ya leo. Leo tuendelee na sehemu ya 18 ya simulizi yetu ya D.I.GP Melissa, ikiwa ni mikono mahiri ya kwake mwanadada Salma Ramadhani. Simulizi hii inaitwa kwako kwa mfumo wa sauti kutoka hapa Simulizi Club. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia nambari 0743217523 ama kututafuta katika mtandao wa kijamii, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Tuendelee na sehemu ya 18 tujue ni nini kiliendelea. Karibu. Mansuti alimalizia kukusanya vitu vyake ili kumwahi Rebeka nje. Na alipofika mapokezi kukabidhi ufunguo wa chumba, alisikia ukunga mmoja wa hatari wa mwanamke ulioweza kupokelewa na watu kadhaa, huku ukiambatana na kishindo cha kuanguka kwa kitu kikubwa. Alitoka nje haraka haraka na kukuta watu wakikimbilia mahala ambako gari lilionekana kubinuka na matairi yakiwa juu. Alisogeza hatua zake zaidi na alipofanikiwa kuona ni gari aina gani, alikimbilia zaidi kwani ilikuwa ni gari lake. Rebeka! Aliita na kutupa kila kitu alichokuwa nacho akikimbilia mahala pale. Juu ya gorofa alionekana Arya akitizama ajali ile na hapo hapo simu yake iliita. Muue. Alitoa tamko hilo. Naye dereva alisababisha ajali ya Rebeka alikuwa akikimbia vichochoroni na mbele alikutana na mtu mmoja. Nimemaliza, mwambie bosi. Alipigwa jabali ya kichwa kama mara tatu na damu zilianza kuruka. Jamani, aliyemuua dada kwenye ajali huyu hapa. Alikimbiliwa haraka haraka na kama kawaida ya binadamu ambao hupenda kuhukumu, walifika na kuanza kumpiga mateke na wengine wakimwongezea majabali. Bwana yule aliondoka zake pale baada ya kuona kazi yake imekwisha. Nimemaliza bosi. Kazi nzuri, uje uchukue zawadi yako JJ. Ali alikata simu na kutizama namna Mansuti alivyokuwa akihangaika kuvuta mlango ili aweze kumchomoa ndani. Gari lilianza kupiga cheche kwani mafuta yalishamwagika. Bro, toka hapo mtaungua wote eti. Kama hamwezi kunisaidia kwa chochote, endeleeni kurekodi na kutunza hiyo rekodi ya mtu akifa kwenye simu zenu. Alijibu Mansuti na kumsukuma bwana mmoja aliyekuja kumtoa. Hebu ngoja. Alikuja bwana mmoja na kuvua shati yake kisha akaliweka kwenye kioo na kupasua kutumia jabali. Hapo ilikuwa rahisi kwa Mansuti kuzama ndani na kumkatia mkanda Rebeka ili kumtoa nje ya gari. Cheche zilizoruka hatimaye zilikamata moto na watu sasa ilibidi wapige kelele na kusogea mbali zaidi. Kapteni, aliita Willy na yeye alienda kusaidia kumtoa Rebeka mbele ya kioo cha gari. Mansuti naye alitoka kwenye gari muda huo huo. Gari lote lilikamata moto. Ui! Zilisikia kelele za Willy, alienda kumvuta Mansuti kwa kumsogeza mbali na gari ile. Ali alipiga simu. JJ, kabla hujaja kuchukua zawadi yako mmalize huyo binti asifike hospitali. JJ alitoa kisindano kidogo tu chenye sumu. Mimi ni dokta. Sogeni, sogeni hebu. Nitizame namna ya kumsaidia. Ajitambulisha kama dokta na akiwa amevalia barakoa yake. Dokta, nisaidie, mke wangu ni mjamzito. Ah! Rebeka alianza kuhisi maumivu na kuugulia. Alishika tumbo lake. Tumbo linauma. Ah! Alizidi kupiga kelele Rebeka. Willy alifika hapo na kumbeba Rebeka haraka haraka akimpeleka hospitali. Ila kitendo tu cha kumruhusu JJ amsogelee Rebeka, tayari alishachomwa sindano ile yenye sumu. Mansuti naye alifuata nyuma na kupatiwa Rebeka. Ri, unajisikiaje? Ah. Ah. Rebeka hakutoa maneno yaliyoeleweka zaidi ya ukunga tu, na hapo alianza kuhisi kizunguzungu zaidi kwani sumu ile ilishaanza kutambaa kwenye mishipa yake ya mwili. Aliunyosha mkono wake juu na Mansuti aliushika, ila bahati nzuri alipoweza kupashika ndipo palipokuwa na sindano ile yenye sumu. Mansuti alichomoa na alipotizama tayari ilikuwa na rangi ya kijani.
Alivua mkanda wake kwa suruali na kufungia juu kidogo ya sindano ile. Rebecca, Ri. Lakini hakukuwa na jibu lolote tena. Hata lile la miguno halikuwamo. Willy, haraka kidogo. Sawa. Kuiripotiwa kutokea kwa ajali maeneo ambayo Jack na Penina walikuwa karibu na waliamua kwenda kutizama eneo lile la ajali. Lakini SP Penina, mambo kama haya hayakuhusu. Kwa hiyo kuokoa watu kama nina uwezo sio kazi yangu, si ndio? Sijamaanisha hivyo. Nimekuelewa, ila mimi ni ACP. Siwezi kuta watu wanapigana alafu niache na kusema watakuja askari ambao hizo ni kazi zao. Hata mimi ni kazi yangu vile vile. Ni vile tu Mungu amenibariki nikapewa cheo kidogo, ila hakuna kazi ambayo inamhusu askari wa kawaida, mimi hainihusu. Nashukuru kwa ACP. Alicheka Penina. Nilimisi hicho kicheko chako. Kwanzia nije sijawahi kukipata kabisa. Penina aliacha kucheka na kufunga midomo yake. Nilimisi hivyo pia. Je, acha bana, unanifanya naona aibu. Basi umeshaanza kunipenda. Yeye ni unanionea aibu. Je, acha. Okay. P. Endesha SP. Manswiti akiwa nje ya chumba cha ICU alichoingizwa Rebecca hapo kukalika. Willy, nitafutie. Nitafutie huyo alitaka kuniua mimi na bahati mbaya akampata Rebecca. Relax. Kwanza tusubirie daktari anasemaje. Muda huo huo alitoka nesi haraka haraka. Mbona umetoka haraka hivyo? Kuna sumu kali ipo mwilini mwake, hivyo tunapaswa kuitoa kabla haijafika kwenye mishipa ya moyo. Ndo nini hiyo? Aliuliza Manswiti ambaye hakuwa ameelewa sumu na ajali ni vipi na vipi. Nesi yule alitoka na kurudi akiwa na mipira mingi sana. Manswiti alijikuta akiketi chini baada ya kukosa nguvu. Aliingia ndani Mr. Bariki akiongozana na madam baada ya kuzipata habari hizo. Mr. Bariki alimfuata mwanae na kumkumbatia akiwa pale chini. Madokta amesemaje? Kuna sumu kali sana mwilini mwake, hivyo anajitahidi kabla hajafika kwenye mishipa ya moyo. Nini? We, sumu imetoka wapi? Aliuliza Bariki akimtizama mwanae. Sijui, mi sijui, msinichanganye jamani. Ndugu yote wa mgonjwa tafadhali, alikuja nesi akasema hivyo. Nipo mimi, aliimba Manswiti na kuinuka. Utasaini hapa ili kama kuna chochote kitatokea. Chochote? Kipi? Tafadhali saini haraka, tunapaswa kuanza operation sasa hivi. Manswiti alishika kalamu ila alisikia kutetemeka tu. Embleta hapa. Mr. Bariki alishika na nesi yule alirudi ndani. Muda si mrefu alifuata Penina akiwa na Jackie huku Mrs. Kikoti akiwa wa mwisho. Walisubiri kwa zaidi ya masaa 3 na hakuna dokta wala nesi aliyetoka nje. Tafadhali jamani, mtu aniambie chochote. Manswiti alizungumza hivyo huku akigonga mlango wa chumba cha ICU. Manswiti, tulia. Nimeshatulia sana. Nimemleta hapa kuanzia saa 4 mpaka saa 7. Nitatuliaje tena? Hebu tulia bwana, usichanganye hapa. Nesi alitoka na wote walimuwahi. Nesi, nesi. Tafadhali nipisheni. Nahitaji damu zaidi kwa ajili ya mgonjwa. Manswiti alimkuda na kwenda kumnyongea ukutani. Usinichanganye mimi. Zaidi ya masaa 3 mnafanya nini huko ndani? Baba yake alimgusa tu shingoni na Manswiti alimdondokea. Samahani, ni kwamba hayuko vizuri. Nyie endeleeni kumhudumia mgonjwa. Willy aliita Mr. Bariki. Hebu njoo tumlaze huyu kwenye kiti hapo. Ali alipigiwa simu na baba yake. Hello daddy. Nimemwona JJ kwenye hiyo ajali. Na nataka kuuliza wewe, ni wewe? Sasa baba umuone JJ alafu useme ni mimi kweli? Alia, bado unampenda huyo mshenzi aliyehusika na kifo cha mamako? Baba, Manswiti hakuhusika na hili. Wewe ndiye ulimuingiza mama kwenye gari lako na ulijua kuna bomu mle ndani. Mtoto mshenzi wewe, ningewezaje kumuua mke wangu mwenyewe? Na mpaka unajua kabisa anaitwa Manswiti na sio John. Umesahau tulikuwa tunamfahamu kwa jina la John? Nakwambia ukimsogelea nitamuua. Usijaribu. Tena usinitishie.
Mimi nimeshampoteza kipenzi mama yangu. Siwezi kumpoteza tena Manswiti. Haijalishi ni kwako au kwa mtu yoyote yule. Nitaua kila mtu. Unanijaribu eh? Sasa mpaka kesho akipumua, mimi nitakuwa sio Bashiru Hashim. Usijaribu. Usijaribu we mzee. Nitakutupia kwa mamba. Hello. Hello baba. Ali alifurumusha simu yake mbali na kubeba pochi yake akitoka pale hotelini ili aweze kumwahi baba yake nyumbani. Tukirudi hospitali, mlango mkubwa ulifunguliwa na sasa walitoka jopo la madokta. Mr. Bariki. Ndio. Vipi jamani huko? Tumefanikiwa kunyonya sumu yote iliyoko mwilini mwake. Pia majeraha yaliyosababishwa na ajali yote tumeyatibu isipokuwa nini? Tumeshindwa kumsaidia mtoto wake ametoka. Mrs. Kikoti ndiye aliondoka chini huku Manswiti akiwa ameshikiliwa na Willy pale pale kwenye kiti chake. Oh Mungu wangu. Atahitaji muda mwingi zaidi wa kupumzika hapa hospitali. Pia ulinzi kwa sababu sumu iliyokuwa mwilini mwake hakuitumia kwa kuinywa. Ni kama alichomwa kupitia sindano. Bariki aligeuka na kumtizama madam. Una shida gani na mimi? Mbona unanitazama hivyo? Sio mimi wala Sabato. Hatuhusiki katika hili. Samahani, naomba niendelee majukumu mengine. Alitembea mbele dokta, ila alisimama tena. Samahani, nimesahau kuambia hili. Kutokana na ameumia zaidi eneo la kichwa, kuna uwezekano mkubwa wa kupoteza kumbukumbu mara kwa mara. Nini? Aliuliza Manswiti na kuinuka. Sio kwamba atapoteza moja kwa moja, hapana. Ila anaweza akasahau, anakumbuka baada ya dakika 10 au 30. Hivyo kwa sasa atapumzika, ila atakapopata fahamu tutamrudisha kwenye vyombo vyetu kwa ajili ya kuthibitisha hilo. Siku tatu zilipita hali ikiwa shwari na hatimaye Rebecca alifumbua macho yake sasa. Rebecca aliita Manswiti na kumsogelea karibu. Rebecca, oh Mungu wangu. Dokta, dokta, Nesi! Nesi alikuja na kumtizama Rebecca. Nadhani kamuite dokta. Rebecca aliita tena Manswiti lakini hakujibiwa chochote. Dokta alikuja na kumpima kila kitu. Dokta, mbona kama hajajibu chochote ulichomuuliza kwa mdomo? Rebecca, unaweza kuongea? Aliuliza dokta na Rebecca alibaki akiwa anamtizama tu. Unajua mimi ni nani? Aliuliza Manswiti na Rebecca alitikisa kichwa chake. Nijibu kwa mdomo. Rebecca aliachia tabasamu. Nadhani tunahitaji vipimo zaidi. Kwanza hatukutegemea kama ataamka kwa kuchelewa namna hii. Nesi, embu andaa chumba kwa ajili yake. Mungu wangu, nini tena hiki? Nini kinamkuta Rebecca wangu? Rebecca, acha basi hizo, mimi nimeshachoka eti. Usinipe maumivu zaidi. Zungumza basi chochote. Aliomba Manswiti huku akiwa ameishika mikono ya Rebecca. Rebecca hakujibu chochote. Ameamka? Aliuliza Penina aliyekuja na Jaki. Kaingizwa huko tena, alijibu Manswiti. Kwa nini hakumbuki chochote? Hata kuongea ongei, alijibu huku akijizuia kulia. Labda ni mshtuko tu, ila atakuwa sawa. Alizungumza Jaki akiwapa moyo wote wawili. Yaani mimi mwenzenu hata sijielewi. Najiona kama naenda kuwa kichaa. Manswiti aliita nesi na Manswiti akaitika. Dokta anakuhitaji. Manswiti aliingia ndani ya chumba hiko hitajika. Kuna shida gani dokta? Mapigo yake ya moyo yanaenda kasi sana na tumempima, naona kama pressure ndio imepanda. Kwa hiyo ndo nini tena? Nadhani uoga tu. Nadhani nahitaji uzungumze naye japo kwa dakika 2, alafu tutarudi kuja kumfanyia vipimo. Ni muhimu kumfanyia leo vipimo. Okay, alijibu Manswiti na aliachwa pale ndani. Rebecca, kuna kitu naogopa? Rebecca alitikisa kichwa ishara ya ndio na kumuonyesha kidole mahala ilipo sindano. We, Kwa hiyo unaogopa sindano? Aliuliza Manswiti akicheka kidogo, na Rebecca alitikisa kichwa. Sada jambazi, unaogopaje sindano? Rebecca alichukua mkono wa Manswiti na kuweka tumboni mwake. Unaulizia mimba? Alitikisa kichwa ishara ya ndio. Kwa bahati mbaya ametoka, ila usijali. Sasa hivi nitakupa mapacha, usilie, sawa eh? Rebecca alitazama chini na kuanza kulia. Usilie bwana, mimi ninao watoto wengi tu, nitakupa wengine, sawa? Nahitaji utulie sasa. Hii dokta akija akupime tujue una shida gani tena, kwa sababu alisema utakuwa na shida ya kupoteza kumbukumbu. Lakini sio shida, itakuwa kwa dakika kadhaa au siku kadhaa tu. Simu ya Manswiti iliita na alipotaka kuikata ilisikika sauti ikimwambia pokea. Alipeleka macho na kumtizama Rebecca. Nimesema pokea. Rebecca, unaongea? Ingekuwa wewe ndo mimi ungeendelea kuact wakati mchepuko wangu unapiga simu alafu nakata. So, ulikuwa na act wewe kichaa? Rebecca alichukua simu na kuipokea. Na kusubiria leo. Leo ndo siku ya mwisho. Kama hutokuja, huyo mwanamke wako atakuwa marehemu. Okay, sawa Mungu, na kingine cha kuniambia? Ali alishtuka na kutazama nani aliyempigia. Rebecca? Ndio, ni mimi Mungu. Kwa hiyo nitakufa saa ngapi ili nijiandae? We kahaba, bado unaishi? Nitaachaje kuishi na malaya kama wewe? Umeshindwa kufanya kazi yako vizuri. Sasa mimi nitakuonyesha watu wanaendaje mbinguni. Rebecca alikata simu na kumtizama Manswiti. Kwa hiyo Rebecca unaongea, si ndio? Rebecca alianza kuvua nguo za hospitali. We, unavua unataka kwenda wapi? Manswiti alikamata mikono yake vyema na kumzuia. Manswiti, niache. Na kuuliza unataka kwenda wapi? Kwa huyo mshenzi wako ndo namfuata hivyo. Kaa hapa subiri vipimo, usinichanganye sasa hivi. Siko interested na vipimo vyovyote, nimesema niache. Rebecca alianza kuleta fujo na sauti ile ilimfikia Penina pamoja na Jackie. Mbio mbio walikimbilia chumba walichosikia mizozano na walikuta kichapo kati ya Manswiti na Rebecca. Alitaka kuondoka maeneo yale. Manswiti alisitisha ngumi yake iliyokuwa ikielekea usoni mwa Rebecca na Rebecca hakumkopesha. Alimtandika mmoja kisawasawa, huku akikunja mkono wa Manswiti na kumsukumia ukutani kwa ajili ya kuanza mbio. Jackie na Penina walibaki wakiwa wanashangaa tu, kwani hawakuwahi kumuona Rebecca akiwa katika hali ya mapigano. Manswiti alimwahi na teke la nyuma na kumpeleka chini, kisha akamkaba na kuweka mikono yake yote miwili sehemu moja. Akachukua pingu kutoka kiunoni kwa Jackie na kumfunga Rebecca, kisha akamwachia aendelee kufurukuta pale chini. Oh, Mungu wangu. Alishika pua yake iliyokuwa ikivuja damu na akisikia maumivu makali sana. Dr. na nesi walifika pale na walishangaa baada ya kuona vitu vikiwa havipo sehemu yake sahihi, huku Rebecca akiwa chini. Nesi alitaka kumsogelea na Manswiti aliwakataza. Hebu fanyeni mpango wa kuja na dawa, naenda naye nyumbani, amepona huyu. Manswiti alimuinua Rebecca aliyempiga kichwa cha nyuma na kumtuonyesha tena pua yake, kisha akagugumia. Nikimkamata nitamzibua jamani huyu. Manswiti naye aliunga mbio huku akijisemea hivyo. Na Wile alimuona Rebecca akiwa anakuja mbele yake. Alinyosha mikono yake akitaka kumkamata. Na yeye aliambulia free kick kutoka kwa Rebecca. Ngoja kwanza. Hapa wadada hata hawajui free kick ni nini. Mtajua wenyewe. Nani aliwaambia mwe wadada wa kishua? Wadada wa Uswahilini wanajua free kick ni nini. Aka sio wadada wa Uswahilini. Ni mdada ambaye ameandika simulizi hii ndio anajua maana ya free kick. Mwanamke na mipira wapi na wapi. Anyway, kama na wewe ni mdada lakini shabiki wa mpira na unajua maneno yote yanayotumika katika mipira, dondosha komenti yako hapo chini. Huenda ikawa tunamhukumu mwanadada huyu kupenda mpira, kumbe wapo wasichana wengi sana wanaopenda mpira, wawe wakishua ama uswahilini. Tuendelee. Rebecca aliweka mikono yake chini kisha akapitisha mbele na kuinua huku akiondoka mbio mbio. Alifika nje na kujibanza kwenye maua. Manswiti alimpita pale mbio mbio na kuelekea kwenye gari, kwani aliamini Rebecca alikimbilia huko. Rebecca aliinuka na kuanza kukimbia upande mwingine.
Alikutana na ngumi ya usoni iliyomfanya kaanza kuona wengi. Ulitaka mwenyewe? Ilikuwa sauti ya Manswiti na alimdaka kabla ya kudondoka chini. Nini? Aliuliza Mrs. Kikoti baada ya kupewa habari za mwanae. Yaani kama amepandisha kichaa, kampiga Manswiti na damu zinamvuja tu. Sasa wako wapi? Ndo nampigia hapa Manswiti hata simu apokee ili nijue ameenda wapi. Embu uliza uliza unipe jibu linaloeleweka Penina. Jamani, imekuwaje tena? Mimi najua atakapokuwa ameenda. Alisema hayo Willy ambaye naye aliinuka baada ya dakika kadhaa pale chini. Okay, twendeni basi. Ah, bado Manswiti alikuwa akilalama kutokana na maumivu alikuwa akiyapata. Alimbeba vile vile alivyo na kumpeleka ndani. Rebeka alikurupuka na kuita, Manswiti. Manswiti alimshusha chini na kumtizama. Kiu. Manswiti alimtizama tu na kushindwa kuelewa ana kiu au anamwitia. Na kupeleka ndani kwanza, sawa? Alimpeleka ndani ya chumba kimoja, na hiyo ilikuwa nyumba ambayo alinunua tena ukiachilia mbali na ile ambayo alinunua mara ya kwanza ukuta na kidole cha mtoto ndani. Manswiti alikagua madirisha kama kuna mahala anaweza pita Rebeka. Ti, nasikia kiu, alilalama Rebeka kwa madeko. Naleta, alijibu Manswiti na bado alimtizama kiwasiwasi. Usishushe hiyo miguu yako chini. Okay, alijibu Rebeka, naye hafla alianza kutoa damu puani. Alipotaka kupeleka mkono wake puani, hapo ndipo alipojigundua kuwa ana pingu mkononi mwake. Weti, aliita kwa madeko na Manswiti alishafika. Nini? Mbona umenipiga pingu? Umesahau mweleka ulionifanyia eh? Aliuliza Manswiti. Mweleka gani? Mi sipendi bwana kunifanya kama mhalifu. Nitoe pingu yako alafu pua yangu natoa damu. Manswiti alitoa anjifu na kuanza kumfuta taratibu. Tayari. Alichukua maji na kuanza kumnywesha. Mi sitaki bana, nifungue. Yaani sitaki kujua ni una akti au ni real, sikufungui. Mwanaume gani anamfanya hivyo mwanamke wake mwenye mimba? We kwa nini unamtesa mtoto wako? Manswiti alitulia kisha akamuuliza tena. Hukumbuki chochote kweli? Chochote kama kipi? Mara ya mwisho mimi na wewe tulikuwa wapi? Tulikuwa hotelini, akaja yule mpasha kipolo wako, tukagombana, nikapanda gari kwa hasira, alafu Rebeka kumbukumbu zilikatikia hapo hapo. Alafu alijaribu kuvuta kumbukumbu na kuweza kukumbuka chochote. Ah, bwana sijui, toa hii mipingu yako bwana, mimi sipendi eti hata mtoto hapendi. Okay, alijibu Manswiti na kwenda kufungua drawer ya kitanda akatoa funguo moja, ila aligeuka na kumtizama tena Rebeka ambaye hakuonyesha kama anakumbuka zaidi. Ti, njoo nifungue haraka sana kabla sijakumeza. Manswiti alienda kumfungulia na Rebeka alianza kumvaa na mabusu moto moto. We, tulia embu utalamba madamu bwana. Yamefutika tayari. Bado bwana, hebu sogea huko basi. Ti, unavaa nguo gani leo siku ya harusi yetu? Harusi? Aliuliza Manswiti. Ndiyo, umesahau jana ulimwambia mama tayari kuna mwanasheria anaandaa mkataba wetu wa ndoa. Oho, alafu tumegombana hadi nimesahau kukuambia. Kwenye television ile bibi lake Sabato, si ameshatangaza kwamba leo tutakuwa na ndoa baina yetu, hivyo tunavaa nini? Mimi nataka nivae gauni jeu. Kabla hajamaliza Rebeka alijitizama na alijikuta na mavazi ambayo hajayaelewa. Alienda kwenye kioo na kujitizama. Ti, mbona haya mavazi ya hospitali? Manswiti alibaki kimya tu, bado hakuweza kuelewa anaitiwa ili atorokwe au ni kweli Rebeka hana kumbukumbu za ajali. Ni kansa tena? Rebeka alimuuliza Manswiti. Hamna, ni kwamba sikuwa na nguo nyingine zaidi ya hizo. Melissa anajua. Rebeka aliita Manswiti na kushangaa zaidi. Anajua? Anajua? Aliuliza tena Rebeka. Manswiti alimfuata na kuanza kumpima homa. Kuna mahali panauma? Ndiyo. Wapi? Hapa.
Alijibu Rebecca na kunyooshea pua yake kisha akacheka tu. Penina, Jackie na Willy wote waliingia. Rebecca, Penina, wewe kwani umekuja huku? D.I.G.P Melissa anakuja pia. He. Alishangaa Penina na kumtizama Manswiti ambaye alimwonyeshia ishara kwamba hata yeye haelewi. Lile linavyonichukia likija litaanza kugomba, kwani nimekuja kwa mwanaume? Alivuta mdomo wake na Jackie alimjibu. D.I.G.P Melissa hawezi kuja, kwani umesahau? Jay alimuita Penina na kumshika mkono. Nimesahau nini? Ameenda Marekani kikazi, hivyo hawezi kurudi leo wala kesho. Hey, mbona sikumbuki? Kwani aliondoka lini? Wewe mara mwisho unakumbuka nini? Aliniachia gari lake, akaniambia nikafate gari langu, alafu nimpitishie gari lake, alafu Rebecca alijitahidi kukumbuka lakini hakuweza. Alafu matukio ambayo hakuyaelewa yalianza kugonga kwenye ufahamu wake wa akili. Rebecca, acha. Manswiti alimzuia asifikirie zaidi. Mbona kama kuna vitu nahisi nimevisahau? Huna ulichosahau. Hebu jiandae kwa ajili ya ndoa kabla Melissa hajaja hapa, nikakosa mchumba bure. Okay. Penina, utanisaidia kwenda hairdressing, alafu nikafanye makeup, nipake piko na hina, niende shopping. Tuvae nguo moja bwana. We, uvae nguo moja ya nani? I mean tuvae nguo yenye rangi moja. Rangi gani? White. Iwe white party wedding, alafu lile libibi lako. Rebecca aliishia hapo hapo na kujiuliza kwa nini aliita libibi. Siwezi kuliita lile libibi kama sina sababu. Itakuwa alianza kufikiria na Manswiti alimdaka na busu. Usifikirie fikirie bwana. Embu muda. Penina alitoa credit card na kumpatia. Hizo nguo sasa. Embu tutoke nje abadili nguo. Walitoka nje na waliulizana ni nini hiyo. Ni kama vile akili yake imefuta yale matukio yote mabaya yaliyowahi kumtokea kwenye maisha yake na akayashuhudia. Alizungumza hivyo Manswiti. Kivipi sasa? Mbona alitoka akiwa anakumbuka tu dakika chache pale hospitali? Unajua bahati mbaya alimpiga ngumi, alafu akajigongeza kichwa. Sasa sijui ndo sababu. Kwa kweli sielewi mpaka sasa. Kwa kweli sielewi mpaka sasa hivi. Alizungumza Penina na muda huo mamake akiwa na Mr. Bariki walifika na wao waliambiwa kitu kilichotokea. Wote walikuwa wakimsubiria Rebecca. T, aliita Rebecca. Naam. Mara moja nakuomba kipenzi. Okay. Manswiti alizama ndani na kumkuta Rebecca akiwa amevalia bikini tu na sidiria. Mbona hujavaa nguo? Hamna nguo za kike sasa. Vaa vaa hata hizi za kwangu. Alizungumza T na kwenda kumchukulia t-shirt shati lake na kumtupia. Mimi sitaki bana nguo za kiume. Rebecca, fanya haraka unachelewa ujue. Mimi sitaki hivyo bana. Nini? Unaniita Rebecca. Manswiti alimtizama kisha akamwambia, niite Ri. Okay Ri, fanya haraka uende sawa. Manswiti alimpita na Rebecca alimuita. T, njoo. Manswiti alirudi. Unanipenda? Swali gani sasa hilo? Mbona unaondoka hata bila kunibusu? Oh my God. Hichi kiriki nataka kunitamanisha sasa. Manswiti alimlamba busu la sekunde 10 kisha akajitoa. Nakupenda, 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 nakupenda sana Ray wangu. Me too. Okay. Okay, fanya haraka. Manswiti aligeuka na kuondoka, ila bado alikuwa na mashaka na Rebecca. Yep, huyo ndio dada jambazi bwana. Hakuwa amesahau chochote kile, kuanzia kifo cha nduguye hadi mimba yake kutoka. Unadhani nini kitaendelea? Tukutane katika sehemu inayofuata ili ujue kipi kitaendelea. Ulikuwa nami Malkia kutoka hapa katika studio za Simulizi Club. Cha kukusii ni kukuomba usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment.
Utakapo subscribe utabonyeza alama ya kengele ili upate kupata update za vipindi vyetu vyote ambavyo vitaruka hapa katika kurasa zetu za Simulizi Club.